Bwana, baada ya mchambuzi nguli na mcheza soka wa zamani Jemedari Saidi kutoa mtazamo wake kwenye jezi za klabu ya Simba, sasa mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kumtolea moyoni kutokana na yeye anaonekana kama yuko upande mmoja tu na kusifia upande mmoja, wengine akiwa kama anawanyonya, na hii ilikuwa kama ni dongo maalum kwa klabu ya Yanga. Sasa Jemedari Saidi ametupa dongo gani kwa klabu ya Yanga? Bwana Jemedari Saidi kwenye ukurasa wake wa Instagram amecomment, yani kwenye ukurasa wake wa Instagram amechapisha andiko ambalo ameandika kwamba mnyama ametisha zaidi kwenye uzo wa kimataifa. Uzuri pia Simba hajawahi kuhama kwenye rangi zao za asili. Ubunifu lazima uzingatiwe asili ya klabu yako kwa rangi zinazotumika na katiba ambayo ndiyo sheria mama na mwongozo wa klabu yenu. Hongera sana uongozi wa Simba SC kwa hili. Kamwe msiendekeze usasa ukawatoa njiani kwa misingi kwa kisingizio cha biashara. Biashara na ubunifu vinaweza kufanyika kwa uzingatifu wa rangi zenu za asili. Endeleeni kutoa somo kama kawaida yenu. Sasa hii wadau wengi wa soka wameipandia na wameongea sana kuonekana kwamba Jemedari Saidi kama anabezi upande fulani. Wakaanza kumuuliza maswali mbalimbali. Je, klabu ya Simba rangi ya blue ni ya kwake? Mbona ana kama anaitetea kwa upande mmoja? Mbona Yanga wakifanya hivyo inakuwa kama sifa anapeleka Simba upande mwingine, hataki kuongea ukweli juu ya hilo. Na klabu ya Yanga ile jezi ya goldi hata kipindi cha nyuma miaka ya zamani huko 90 na ishatumika sana ile rangi ya goldi. Kwa hiyo yeye kama ametupa dongo kwa klabu ya Yanga, na baadhi ya watu na wadau mbalimbali wamesifia upande wa Simba wakiwa mashabiki wa Simba kama kawaida yao, ila mashabiki wa upande wa pili wenyewe wakimbeza wakiona kama anatetea upande mwingine na kumuuliza, je, rangi ya blue ni rangi ya Simba? Maana wanajulikana kwa rangi ya nyekundu na nyeupe na nyeusi wakienda mbali, huku Yanga inajulikana kijani na njano. Sasa Yanga katumia goldi, Jemedari Saidi anatoa sana maneno, inaonekana kama anawapiga dongo hivi viongozi wa klabu ya Yanga. Sasa baadhi ya komenti mbalimbali ni hizi hapa ambazo wanaziona baada ya malalamiko na baadhi wadau mbalimbali wa soka wakimjia juu Jemedari Saidi. Je, wewe unaona anachokiongea Jemedari Saidi ni sahihi au ni unaona kama na ikumbukwe kwenye klabu mbalimbali tukiangalia kama klabu ya Real Madrid tunaona wenyewe wanavaa jezi nyeupe, watakuja kuna nyeusi, kuna papo. Ila kiuhalisia papo haipo kwenye kala ya Real Madrid, ila wanaiweka muda mwingine wanaibadilisha inakuwa kijani. Kwa hiyo hizo ni flavor tu za baadhi ya mashabiki na nini kinaendelea kwenye soko la sasa hivi. Kwa hiyo hata mimi naweza nikampinga kakaangu Jemedari Saidi kwamba kitu kama hicho sio sawa. Sio sawa kila siku kusimamia kwenye misingi tu ya rangi, wakati kuna vitu vipi ambavyo mnaweza mkavizindua na hela ikapigwa. Manake hivi vilabu haviko kwa ajili ya kupata sala, viko kwa ajili nayo ya kutengeneza hela na mapato. Kwa hiyo unaangalia sasa hivi kwenye soko kitu gani ambacho kinavutiwa kinaleta. Kwa hiyo ndio maana hata anaona Simba nao ya blue wameleta, ila hajaiongelea Simba, yeye kaisifia Simba. Tukienda kwenye klabu nje ya Madrid, kuna klabu nyingi tu Ulaya nazo zina mtindo huo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye third kit ile kit ya tatu, jezi ya tatu wana iekeaga mbwembwe, inakuwa ni nje hata ya zile sare za rangi za bendera ya timu au rangi halisi za timu. Sasa kwa hili Jemedari Saidi, mimi naona mashabiki acha na wadau wa soka waendelee, kila mtu na mitazamo yake. Wewe una mtazamo gani? Una nini cha ziada? Labda unaona unaweza kumrekebisha Jemedari Saidi au kwa upande mmoja na yeye Jemedari Saidi. Asante sana, endelea kuangalia na kusikiliza Bongo5. Bwana, baada ya mchambuzi nguli na mcheza soka wa zamani Jemedari Saidi kutoa mtazamo wake kwenye jezi za klabu ya Simba, sasa mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kumtolea moyoni kutokana na yeye anaonekana kama yuko upande mmoja tu na kusifia upande mmoja, wengine akiwa kama anawanyonya, na hii ilikuwa kama ni dongo maalum kwa klabu ya Yanga. Sasa Jemedari Saidi ametupa dongo gani kwa klabu ya Yanga? Bwana Jemedari Saidi kwenye ukurasa wake wa Instagram amecomment, yani Kwenye ukurasa wake wa Instagram amechapisha andiko ambalo ameandika kwamba mnyama ametisha zaidi kwenye uzo wa kimataifa. Uzuri pia Simba hajawahi kuhama kwenye rangi zao za asili. Ubunifu lazima uzingatiwe asili ya klabu yako kwa rangi zinazotumika na katiba ambayo ndiyo sheria mama na mwongozo wa klabu yenu. Hongera sana uongozi wa Simba SC kwa hili. Kamwe msiendekeze usasa ukawatoa njiani kwa misingi kwa kisingizio cha biashara. Biashara na ubunifu vinaweza kufanyika kwa uzingatifu wa rangi zenu za asili. Endeleeni kutoa somo kama kawaida yenu. Sasa hii wadau wengi wa soka wameipandia na wameongea sana kuonekana kwamba Jemedari Saidi kama anabezi upande fulani. Wakaanza kumuuliza maswali mbalimbali. Je, klabu ya Simba rangi ya blue ni ya kwake? Mbona ana kama anaitetea kwa upande mmoja? Mbona Yanga wakifanya hivyo inakuwa kama sifa anapeleka Simba upande mwingine, hataki kuongea ukweli juu ya hilo. Na klabu ya Yanga ile jezi ya goldi hata kipindi cha nyuma miaka ya zamani huko 90 90 na ishatumika sana ile rangi ya goldi. Kwa hiyo yeye kama ametupa dongo kwa klabu ya Yanga, na baadhi ya watu na wadau mbalimbali wamesifia upande wa Simba wakiwa mashabiki wa Simba kama kawaida yao, ila mashabiki wa upande wa pili wenyewe wakimbeza, wakiona kama anatetea upande mwingine na kumuuliza, je, rangi ya blue ni rangi ya Simba? Maana